William Ronkorua Ole Ntimama is no more. The 86 years old veteran politician passed on in his sleep on Thursday night. According to family sources, the late Ntimama died on natural causes in his family home in Narok.
The old man wasn't feeling well for some few days, but he was being attended. However, the members of the family, our sister Lydia Masikonde, Ntimama, and the others were very close to him. But however, Almighty God decided to take him, and for now, the old man is not with us.
In his message of condolences to the family, President Uhuru Kenyatta celebrated the veteran politician as a great leader who devoted the prime years of his life to service to the nation. The president says, and I quote, "His unwavering loyalty and service is exemplary and self-evident, and his devotion to our national cause and values will forever remain attached in our minds. Indeed, Kenyans will always be grateful for the crucial role Honorable Ntimama played in our independence struggle." End of quote. The late Ntimama, aged 86, has been celebrated by many as a leader who championed the rights of the Maa community that has for long been marginalized.
Wengine imeogopa sisi Masai kwa sababu yake, kwa sababu akisema kitu Masai yote mwisho na mwisho nasikia anasema nini. Na kwa Kilgoris, wakati ye minister anaulisanga mimi mambo mingi kwa Kilgoris. Kilgoris iko namna gani? Na sidanganyi yeye, mimi namwambia hii mambo kwa Kilgoris iko hivi. Na nakubaliana na yeye tu atakuwa hivyo tu, sababu sijawahi kudanganya yeye, sababu tunajuana.
For 15 years, Ntimama served as the chair of the powerful Narok County Council and for 25 years as a member of parliament and cabinet minister in various capacities.
Mimi ni mkaji wa mji huu wa Narok, jirani wa familia hii ya Mheshimiwa Ole Ntimama. Ni kiongozi wetu tuliyempenda, tuliyemwenzi, kiongozi ambaye ameongoza jamii ya Wamasai na taifa lote la Kenya kwa jumla, na tumepokea habari hii kwa huzuni mkubwa sana.
In 4th March 2013, Ntimama lost his Narok North parliamentary seat to Moitalel Ole Kenta, a newcomer in the Maasai politics. Of late, the veteran politician had kept off active politics, but his last public appearance was at State House, Nairobi on August 9th when he led a group of Maasai leaders to join the Jubilee Party.
Tumezungumza siku nyingi na Wamasai na viongozi kama unavyoona, na tumekubali kuingia katika chama cha Jubilee ambayo unaiongoza, na ni kwa sababu kura zetu, mioyo yetu iko kwako, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta.
The late Ntimama's body has been taken to the Lee Funeral Home. Reporting for Channel 1 Lunchtime News, I'm Ron Cliff Odit.